Na mimi nataka niwaambie, opposition is disjointed. Hii opposition ambayo iko is disjointed. Opposition alikuwa Raila bwana. Eh? Opposition alikuwa nani? Alikuwa nani? Alikuwa baba. Lakini kabla baba kutuacha, alisema barabara ni wapi? Ni wapi? Nyinyi mnafikiri baba sasa mlisikia kitu inaitwa Pentagon. Eh? Mlijua Pentagon? Mlijua? Eh? Sasa Pentagon, nani walikuwa kwa Pentagon? Hebu taja majina. Si ni Raila? Alafu Mudavadi, Raila, Mudavadi, Ruto, Balala na Nyaga. Si ndio hiyo? Alafu tukaleta Mama Ngilu wakati huo kushikilia kidogo balance. Lakini Pentagon ilikuwa wangapi? Haya, baba ametuacha, Nyaga ametuacha. Pentagon wamebaki wangapi? Wamebaki wangapi? Nani yuko kwa kiti? Nani yuko kwa kiti? Si ni Pentagon? Ala, na Pentagon mwingine iko hapa reserve. Eh? Kwa hivyo sisi tunamshikilia kwa sababu tulikuwa na agenda. Tulikuwa na agenda wakati tulikuwa na Mheshimiwa Raila, tulikuwa na agenda. Kwa hivyo mimi nasimama hapa kuambia watu, I am here. Nimekuwa nikisaidia Mheshimiwa William Ruto kwa mambo ya foreign affairs, nitazidi kufanya hivyo. But I will also be more local. Tuvurugane na watu wa muhimu. Sio kwa nia mbaya, lakini kwa kutetea na kuonyesha kwamba serikali hii inafanya kazi. Sasa kijana wa Sugoi hapa ni wivu bwana, nyinyi hamjui ni wivu. Ni wivu. Eh? Kijana wa Sugoi hapa anaenda kushika, wanasalamiana na Trump. Unafikiri watu wengine wanaona vizuri? Na mimi nilikuwa shahidi. Hata mimi nikamsalamia. Sasa hawa jamaa ambao wanazunguka hapa ni wivu. Ukiona President William Ruto analeta marais 35 kwa hii Africa Forward Summit 35 kuingia hapa. Hawa jamaa wakiona hiyo wanasema sasa tunang'oa huyu mtu namna gani? Wivu. Eh? Ni wivu. Mheshimiwa William Ruto si sauti ya Kenya pekee, amekuwa sauti ya Afrika. His voice has become an African voice. Ndio kwa sababu kutoka kwa bara la Afrika kwa mambo ya G7 alikuwa peke yake kama mtu wa kuwakilisha Afrika nzima. Hawa jamaa wakiona hivyo wanaona nini? Wivu. It is all about jealousy. Tulisema tutahifadhi katiba ya Kenya vilivyo. Na kuhifadhi katiba ya Kenya lazima tuwe na demokrasia. Na demokrasia ikifanyika utapata mshindi na yule amefanya nini? Ameshindwa. Tumekuwa na by elections karibu 10 kwa muhula huu wa kwanza wa Mheshimiwa William Samoei Ruto. Katika hizo by elections, UDA imeshinda by elections karibu 6-7. Hata ikashinda ile ya Malava hapa na zingine Samburu wapi. ODM imeshinda by election 3.
Hawa jamaa wameshinda by election moja. Shida ni nini? Iko shida? Hakuna shida hapo. Kwa hivyo hiyo ndio demokrasia.
So I want to encourage everybody in this country that we are one people. Sisi ni kitu kimoja. And we must preach unity. We must preach staying together, working together. Mimi na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya, Mheshimiwa William Ruto, ambaye yuko hapa akituongoza, tulikaa siku 42 kule Serena tukizungumza na Wakenya ili utulivu urudi katika Kenya hii. Utulivu ambao ulikuwa umevurugwa na ukabila. Tulikaa pale tukizungumza na Kofi Annan, tukizungumza na Mkapa, tukizungumza na Graca Machel, mke wa Nelson Mandela. Tukawa pale tukisema usalama wa Kenya ni umoja, sio ukabila. Ni mambo ya kuhuzunisha sana kuona viongozi wengine wanaamuka kila siku kuhubiri ukabila. Huo mtindo utafurahisha wachache kwa muda, lakini hautafua dafu. Utafurahisha wachache kwa muda, lakini hautafua dafu. Wacha kuweka Wakenya kwa magala ya kikabila. Nazungumza hivyo kwa sababu najua magala, silos, ya kuweka mahindi ama nini nini. Sisi ni binadamu, sisi ni Wakenya. Tunataka utulivu katika taifa letu. Haya mambo yote tunazungumza ya ukulima, this farming we are talking about, this IFAD programs, it cannot work without peace and stability. Wewe ona wale watu wanapigana huko Middle East. Hata ukiwa na airport ya kifahari haina maana kama watu wanapigana. Hata ukiwa na mabarabara za kifahari, watu wakipigana haina maana. Stima haitakuwa na maana. And this is why we must always ask ourselves, what is the economic value of peace? And mark my words very carefully. What is the economic value of peace? I'm not asking you what is the economic value of a road. I'm not asking you about what is the economic value of a dam. I'm not asking you what is the economic value of a railway or an airport. I'm asking you what is the economic value of peace. Without peace, everything else is a nullity, ni zero. Kwa hivyo wale wanahubiri ukabila, hata ukitafuta kura, wacha ukabila. Kwani wewe ukiwa mgonjwa na uende kwa hospitali hapa Eldoret Hospital, umepata ajali ya gari, utauliza daktari, kabla hujanipatia damu, niambie ni ya kabila gani? Haiwezekani. Yule mtu ambaye unashtumu kikabila Yale matusi ambayo unatoa kwa kikabila, labda damu ya huyo mtu ndio itakuokoa kwa hali yako mahututi ukiwa kwa hospitali. Kwa hivyo tuepukane na siasa duni, siasa ya matusi, siasa ya kutoa vitisho, threatening, nini. No, it will not work. It will not work. 55, 56 million people in Kenya. All of them Kenyans. All of them citizens. All of them brothers and sisters. Na wewe kila siku unaamuka na ukabila. You will fail. And you will fail miserably.
I have an initiative called Save a Life Initiative. We mobilized foodstuff worth 15 million, and the destination was Turkana County, and then Baringo, and then the other side of Laikipia. It was so good that we feel good when we give because God has blessed us. And we did it together with faith-based communities, together with professionals and the farmers. This time round, they might do it for us also, because from the way I see the farm, in fact, these farmers, they don't go to their farms during the day. Wanapitia usiku usiku, because you cannot help when you see the maize yearning for water which is not there. Simply because tabia ya nchi imekuwa tabia mbaya kwa mkulima. Bwana PS, you responded quickly. I told you send those experts who can understand the signs of times and who can read the impact of the devastation we have gotten, so that for the first time, people in Uasin Gishu, we might be part of people who receive food, the relief food. We don't know how to receive relief food. We are used to giving people and supporting others. Last year, part one, and 2023, we had a very serious drought, Your Excellency, in Kenya.
And we want a petition-free victory. Petition-free. Kibaki was the last one to enter without a petition in 2002. 2007, vurugu. 2014, presidential election, wakati Uhuru alishinda, petition. 2017, petition. 2022, petition. Sasa tunasema 2027, no petition. And to achieve no petition, it means we must register and vote. Ladies and gentlemen, my vote will be for Ruto. Where will yours go?